Wapi?
Kama matokeo angetoka vile.
Kama leo.
Ungepoteza alama 2.
Nakaa Tandale lakini nilikuwa nahisi kama nakaa Bagamoyo.
Pikipiki ungeibeba.
Ningeiacha. Ningeomba tu walinzi wa KMC wanilindie pikipiki yangu, nikipata uheni nirudi kuifuata.
Nilikuona leo dakika 90 hujatulia, unazunguka uwanja mzima.
Siwezi kukaa. Jini ametoka lakini mganga yuko taabani.
Kama mnawashukuru Ball Boys ndio wameanzisha Varangati.
Hapana, kipa mwenyewe wa Dodoma alikuwa ameanza kuchanganikiwa. Si tulikuwa tunawapelekea moto. Pumzi ya moto ilikuwa imechanganya. Kila tukijaribu haiendi. He, Wamasai nyie. Nyinyi si watu wazuri nyinyi.
Waulize wana Simba au kweli? Si watu wazuri?
Eh? Wamasai wana balaa.
Wanakwambia poa.
Eh bwana, mambo vipi? Niko poa.
Kwa nini unaogopa Masai?
Wamasai wananiambia nikachukue mbuzi.
Historia ya Mchina ndio inakuzunguka bado.
Ndugu yangu, hata kama hao mbuzi walingekuwa ni mbuzi 50 siendi.
Wewe.
Wamasai si watu wa kuamini.
Kwa hiyo sasa waamini.
Ukitaka ujue historia ya Wamasai, nenda uende Mabibo utajua historia ya Wamasai. Hao mbuzi siwataki.
Sio kina Mwamnyeto. Bwana, tuanzie hapo dakika 90 Simba goli moja, mwendelezo ni ule ule.
Ila wa leo ni mgumu.
Lakini kutoka kwenye
Clatous Chama amechangia kupa pressure. Clatous Chota Chama.
Yaani leo kila kitu kilikuwa kigumu.
Nini hasa kimechagiza?
Lazima tu ukubali.
Nini hasa kimechagiza?
Dodoma wamejipanga. Dodoma wamejipanga, wametaka kuja kuudhihirishia umma kwamba yule ambaye tulimfunga nyuma mwiko hatujamfunga kwa bahati mbaya. Ila sasa hapa amekutana na kisiki cha mpingo. Ila kwa boli ndugu zetu, leo shughuli wametuonyesha.
Kama mmekubali Dodoma Jiji wako vizuri.
Kwa leo. Yaani sio kwamba kwa leo.
Wamesakata kabumbu.
Sio tuko walipania. Walitupania. Na kwa kweli ajenda yao ilitiki. Ila sasa Simba ni Simba, hawezi kuwa paka.
Ajenda gani unamaanisha?
Si ajenda yao ya kutuzu. Masai mwingine wewe. Unaogopa? Yaani kuna wakati tulikuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Nikasema hapa nashika viatu, varangati likikolea, nduki.
nduki pikipiki naacha.
Naacha wewe, mimi nataka
Sasa kama viatu umeshika kwa kushinda goli moja, mngetoa sare ingekuwaje?
hata wachezaji wenyewe. Yaani shida sio sare. Shida ni kwamba mechi ilikuwa hairuhusu ukae chini. Yaani huwezi kuwa comfortable kuangalia mechi ya leo. Yaani muda wote leo ilikuwa inataka kutoka naongea nao vizuri, baba tulia ndugu yangu, tutashinda tu. Umenielewa? Kwa hiyo leo nilizunguka uwanja mzima. Nilikaa huko lakini nilijikuta niko kule na sijui nilifikaje. Kwa hiyo mechi
Mechi zimesalia chache na eka eka hii mtatoboa kweli?
Alama 2 bado.
kutoboa tutatoboa. Sisi tuna kamchongo ketu tu, tuna watu tunawasikilizia.
Mchongo gani hapo?
Cha kushusha alama 2.
Sisi wenyewe ndo tunajua. Tuna kamchongo ketu tumekahifadhi mahali tunakasubiria.
Toboa hiyo siri Mziwanda.
Ya nini? Wewe siri ya kambi.
Tujue chika mchongo.
Wewe huwezi kuwa mwanajeshi. Siri ya kambi haitobolewi. Tuna kamchongo ketu tunakasikilizia. Muongezeke muwe wengi, mimi nimechoka. Mwenyewe nimejichokea hapa.
Ndio.
Si, yani wanacheza wengine, mimi ndo nachoka.
Wanacheza wengine?
Wanacheza wengine.
Unajua mpira ni starehe ya kipuuzi sana.
Yaani
Yaani wanacheza wengine, mimi ndo nateseka huko.
kwa hiyo mpira sio starehe tena.
Wao ni Dodoma alichokifanya hapo. Dodoma alitupania sana.
Lakini kutokea Isamuhyo mpaka hapa, muone kama mmekuja kuteseka sasa hapa KMC.
Na nini? Hapa meneja wa KMC anataka na yeye afungwe goli la Puskas. Kwa hiyo ana enjoy. Hatuteseki. Wewe imagine sasa leo tumefunga. Haya mamangu, tungekuwa Isamuhyo mimi ningerudije? Lazima ningetafutiwa glucose ninywe nipate nguvu ndo nirudi.
Lakini usi mnatumia uwanja huu watu wengi huu.
Haina shida, tutapambana hapa hapa. Hatuondoki na tuambie tu hako kamchongo tunachokasikilizia kapo kwa hao ambao mnasema tunatumia nao uwanja mmoja.
Na sababu hamjasema ni nini ya kuhama kule Isamuhyo.
Kwani lazima tuseme kama tu mamlaka ya hawa wachukua wanaitwaje hawa? KMC wenyewe wanataka tucheze hapa Manispaa wanataka wao ni uwanja uko full house. Uwanja umejaa mapato na kodi za TRA. TRA wananichanganya.
TRA wanawakumbusha nini?
Na hajacheza na nyuma mwiko Chabwedo leo amefungwa.
Bwana leo dabi.
Sasa hapo ndo vizuri. Wana hasira hapo. Wakija kukutana na nyuma mwiko, vita itakuwa nzito.
Hebu najaribu kunipa hisia zako wakati Mwamba Lusaka anakosa ile penalti kabla Mpanzu hajatokea pale kwenda kupata.
Hapa yenyewe inabidi tu niwe nyumbani kwa sababu naona hali yangu ya kiafya. Yaani nahisi kama nilijikojolea kidogo. Usicheke ndugu yangu. Sio vya kuchekesha hivi.
Yaani nahisi kama unajua kuna kale kamkojo fulani, mkojo wa kawaida, lazima uelewe. Yaani kama ni kidogo.
Kidogo
Kwa hiyo leo kazi ilikuwa ngumu.
Mlitarajia
Yaani tulitarajia upinzani kweli,